بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 18 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka wa 1442, katika darsa ya kitabu Akhlaqu Hamalat al-Quran للإمام محمد بن الحسين الآجري رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na باب في حسن الصوت بالقرآن. Tulifikia قول المصنف رحمه الله: قال حدثنا عمر بن أيوب السقطي قال حدثنا عبيد الله بن عمر القواريري قال حدثنا عبد الله بن جعفر قال حدثنا إبراهيم عن أبي الزبير عن جابر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أحسن الناس صوتا بالقرآن الذي إذا سمعته يقرأ حسبته يخشى الله عز وجل. أخرجه ابن ماجه، وقال الألباني في صحيح الترغيب والترهيب صحيح لغيره. قال رحمه الله: حدثنا الفريابي قال حدثنا محمد بن الحسن البلخي قال حدثنا ابن المبارك قال أخبرنا يونس بن يزيد عن الزهري قال بلغنا أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أحسن الناس صوتا بالقرآن من إذا سمعته يقرأ أريت أنه يخشى الله. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: قوله أريت تفسرها الرواية التي قبلها حسبت، utadhania unapomsikia wadhania. ودل الحديث أن أحسن الناس صوتا بالقرآن من كان يخشى الله تبارك وتعالى في تلاوته وقراءته. Hii hadithi ni dalili ya kuwa yule aliye na sauti nzuri miongoni mwa watu anapoisoma Qur'an ni yule anayemuogopa Allah subhanahu wa ta'ala na kuingiwa na hofu pale anapoisoma Qur'an, ana hofu anapoisoma Qur'an. وإنما توصف القراءة بذلك إذا كان القارئ يقرأ القرآن بخشوع وتدبر وتفكر وخشية لله تعالى. Na kisomo cha Qur'an kitapewa sifa hii iliyotajwa katika hadithi, alladhi idha sami'tahu yaqra'u hasibtahu yakhsha Allah azza wa jalla. Hii sifa hii ya yule ambaye akiisoma Qur'an wahisi amcha Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa yule msomaji anayesoma Qur'an ataisoma kwa khushu' na kwa kuzingatia na kuyafikiria yale anayosoma na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. ففي الغالب أن الخشوع في القراءة والتدبر فيها ينتقل من القارئ إلى السامع، فيكون لهما أثر عليه في خشوعه. Mara nyingi khushu' katika kuisoma Qur'an na kuizingatia Hili jambo huenea kutoka kwa yule msomaji kwenda kwa yule pia anayesikiliza, wote wawili wakanufaika. Kwa ikawa athari yake yafika pia kwa yule ambaye asikiliza kile kisomo. Fayakunu lahuma atharun alayhi fi khushu'ihi, kwa kuona ile athari yapatikana kwa msomaji na msikilizaji katika ile khushu'. وثبت في صفة قراءة النبي صلى الله عليه وسلم في الصلاة ما رواه عبد الله بن الشخير قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي وفي صدره أزيز كأزيز الرحى من البكاء. Mtume صلى الله عليه وسلم kisomo chake cha Qur'ani kilikuwa yule anayemsikia ahisi khushu', bimaana anaposoma kuna sauti ya kilio, upata sauti ya kilio kama lile jiwe linavyosaga. Kadhalika iko riwaya ya mirjal, kama vile sufuria maji yanavyotokota, maji yakiwa yatokota, ile sauti walikuwa wakisikia katika kifua cha Mtume sallallahu alaihi wasallam min albukaa, sababu alikuwa akilia kutokamana na kuisoma Qur'an. والحديث أخرجه أبو داود وصححه العلامة الألباني. وهذه الصفة تدل على خشوع النبي صلى الله عليه وسلم في قراءته. نهي صفة يونيشا خشوع ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kisomo chake, alikuwa na khushu'. Wa khashyatihi min Allah tabaraka wa taala, pia ni alama ya hofu aliyokuwa nayo Mtume sallam kwa Allah tabaraka wa taala. Mimma nataja anhu hadha as-sawt min athar al-buka, jambo ambalo limeleta natija hii sauti kutokamana na athar ya kilio alichokuwa kilia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hivi ndivyo inavyotakikana Muislamu awe na hofu na Allah, amuogope Allah. Kuna baadhi ya watu leo wameweka upande wa rajaa zaidi kuliko upande wa hofu, na wengine wafanye hivyo kwa sababu awamu wapenda hivyo, hawapendi kutishiwa, hawapendi kutajiwa adhabu ya Allah, wapenda watajiwe kuna starehe za pepo nini, hawataki kutajiwa upande wa pili, na hawafanyi sasa amal kwa ajili ya hiyo starehe ya pepo. Ukiangalia hali si nzuri ya wengi katika watu. Kuna mmoja asema tusiwahofishe watu kwa Allah, tusiwafanye watu wamuogope Allah. Mzima. Kisha azungumza upande wa nini? Aya za Rahman. Ni kweli, lakini nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna adhabi huwa al-adhabu al-alim. I'lamu anna Allah shadidul iqab wa anna Allah ghafurur rahim. Kwa muislamu atakana aishi baina al-khawf war-raja, akhofishwe ili ile hofu imsukume katika kusimama katika mstari wa sawasawa. Akisimama katika mstari wa sawasawa, sasa asikate tamaa, awe na raja, atarajie malipo mbele ya Allah kwa ile khairi anayoifanya. Na haya ni mambo muhimu sana watu kuyafahamu. Usiegemee upande mmoja. Kuegemea katika upande wa hofu peke yake kumepeleka Khawarij wakawa katika hali waliokuwa nayo. Ndio kasikia katika Khawarij mtu akizungumza akisema kuwa wataka kuingia peponi kwa kuswali swali tu. Mpaka mmoja akasema nataka kuiona hiyo aya inaosema ukiswali swali tu waingia peponi. Hakujua maskini kumbe kuna aya walladhina hum ala salawatihim yuhafidhuna ulaika humul warithun alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. Angalia aya.
Ukiwa khariji wewe kama kipofu uione Qur'an. Walladhina hum ala salatihim yuhafidhun ulaika fi jannatin mukramun. Hii aya si aya swala kuingiza watu peponi. Sasa isiyo hofu itakupelekea wewe kwenye ghuluu ukapita mipaka, na isiyo matarajio yakakupelekea wewe kwenye irja, ukawa wafanya maasi ukidhania kwa nitasamehewa tu, ufanye ibada waegemea upande huo, makosa. Sawa sawa ni kusimama kati na kati, baina al-khawf wal-raja. وأما من يقرأ القرآن دون الالتفات إلى المعاني والهدايات التي فيه ففي الغالب أن قراءته لا تؤثر في السامعين كثيرا. Ama mwenye kuisoma Qur'an bila ya kutizama maana ya kile anachokisoma na miongozo iliyoko ndani yake, mara nyingi kisomo chake mtu kama huyu hakiwaathiri wale wanaosikia sana. Hatusemi kuwa kiathiri kabisa, la Qur'ani kisomo itamwathiri mwenye kuizingatia. Yawezekana kwa wewe mwenye kusoma uzingatia, akawa kuna mtu nyuma yako azingatia kile kinachosoma, sababu aelewa kinachosomwa nini. Lakini mara nyingi wakati hali kama hii, kwa mtu akisoma Qur'an bila ya tadabbur haina athari kubwa kwa wale wenye kusikiliza Qur'an. ومن ذلك ما يحصل عند بعض القراء عندما يجلس أمام مجموعة من الناس ويطرب وينغم في القرآن دون الالتفات إلى معاني الآيات، وإنما همه أن يطرب من أمامه. Kinyume na yule anayesoma Qur'an, na hapa hawakusudia zaidi wale jamaa zetu kaa, alafu mmoja akaanza kusoma, wengine Allah. Kusoma mtu Qur'an wengine wakamsikiliza si makosa, watu wakasikiliza wakatadabbari ile Qur'an wakafaidika nayo, asl si makosa. Mmoja soma, wengine wakaa chini wasikilize. Wama jalasa qaumun fi baitin min buyuti Allah yatluna kitab Allah, kusoma kitabu cha Allah vipi? Yani mmoja yasoma, wengine wamsikiliza akisoma. Hii haina makosa asili yake. Kosa la jawapi la hapa, akaa mbele za watu awatumbwiza wale watu. Kwa hivyo ile Qur'ani aisoma kwa naghma za ajabu ajabu bila ya kutizama maana ya kile anachokisoma. Hamu yake ni kuwafurahisha wasikilizaji. Na siku hizi watu wamepita mipaka, wamepita mipaka kabisa, yani ajabu sana. Si klipu nafikiri mwaziona. Kuna jamaa huchukuliwa kama kutoka Kenya, mwingine kutoka Tanzania, apelekwa mpaka Pakistani, msomaji Qur'an. Sasa upiga zoezi mtu akaipiga suratul Fatiha kwa pumzi moja. Ya Fatiha ya wallah si ajabu lina alif lam mim, akaanza na suratul Baqara kile kipande cha mwanzo. Sasa wale watu waliokaa pale wasikiliza sasa, la ilaha illa Allah. Mwanzo kuna watu wangeto rusha maua, arushiwa maua, shekhe asoma arushiwa maua, kisha mmoja ameshika noti abwaga moja moja kwenye kitoa cha ule shekhe, na yeye endelea kusoma. Ushaona clip? Ushaona clip moja? Alafu wale jamhara wale waliokaa pale wasikiliza, aanza mmoja mmoja kusimama, yani nimekubali na kupigia saluti, nimekubali. Aja wa pili, na watu wamejaa hapo, asimama watatu wanne, alafu jamhara yote asimama juu, kisha kimaliza kama mbe wako kwenye mpira, fujo, akusomeki tena hapo baada ya hapo. Na sasa uko nchi kama ile ambayo wengi maskini wameathirika na tasawuf, basi anayekuja pale ajipanguse, ona shekhe ana baraka, atajipangusa anafanya hivi. Hili jambo liko na utaliona wewe. Jamani, Qur'ani ikisomwa watu watakikana wakae chini na utulivu, wasikilize, waathirike na yale maneno. Pengine pale kinachosomwa ni kitu ambacho Wewe utasherehekea vipi kusoma aya za moto? Usikie fi nari hum fiha khalidun, alafu wewe furahia nini sasa? Yani sasa nyinyi hamu yenu ilikuwa nini haswa katika kusoma hiki kisomo? Fikra yenu ilikuwa iko wapi? Ni kama wengine hazingatii kila kinachokuja ajibu. Sheikh Abdurrazzaq ametaja siku moja katika darasa, asema Masar yule qari yasoma mara nyingi usoma qiraa mutriba, sasa soma akasoma kisa cha Ibrahim alayhi salam na Numrud, kwa Ibrahim alayhi salam alipomwambia Numrud rabbi alladhi yuhyi wa yumit, qala ana uhyi wa umit, kisha jamaa mmoja akasema qadir qadir, yani waweza, Namrudi waweza. Haelewi kile kinachosomwa nini, wala hasikizi pale kusomwa nini, bora tu ansema. Na wengine Allahu akbar Allahu akbar, alafu waanze kelele. Haya yote ni makosa, na wanaochangia hawa nani? Wale wasomaji. Yani yeye asoma, nia yake ni kuwafurahisha wale jamhara wamuone, mashallah kuna kama yeye. Na kuna wengine kazi yao tena tena hiyo rejelea tena. Sasa haya maradhi pia yanakuja Tanzania hapa. Najua watu wengine watakasirika, lakini ni kweli Tanzania pia maradhi yanakuja. Kuna lile shindano wanafanywa la wale mashallah walio na sauti nzuri katika kusoma Qur'an, tahfidh, mashindano ya hifdha. Aja tu mtu asoma kipande cha Qur'an kisha apewa namba moja yule ambaye anasoma vizuri. Anayepewa namba moja ni yule aliyewafanya watu waruke ruke na kelele zaidi kuliko wote. Si ati asoma Qur'an vizuri, eleweni. Wanaojua Qur'an inavyosomwa wajua huyu akusoma sawa sawa. Lakini wale wanaosikiza kelele nini fujo, yule basi atachukua namba 1. Atachukua tu namba 1. Kwa hiyo wewe kama una marafiki zako wengi walete pale. Rafiki zako wale kelele tena, wale watu wa maskani maskani wana kelele kweli wale. Jamaa milioni nda kusoma yeye, nataka kelele kweli kweli. Kwa wale wakichangamsha kikao pale na kelele, we namba 1. We namba 1, manake ndio umefanya watu wapige kelele kuliko wote. Qur'ani haisomwi watu wakapiga kelele jamani. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Yatakikana napotajwa Allah subhanahu wa ta'ala nyoyo zipate utulivu, watu watulizane. Fa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu. Nas Qur'ani kisomo, kaa chini, sikiliza makini, usipige kelele, ndio upate rehma za Allah, la'allakum turhamun. Ile rehma utaipata, sikiliza kwa makini, utulivu. Fastami'u lahu wa ansitu, sikilizeni na muwe na insaf, si kupiga fujo na nini, kimya. Lakini ndivyo inavyotokea kama alivyotaja hapa Sheikh. Kwa hivyo inma hammuhu an yutriba man amamahu, yeye hamu yake ni wale walioko mbele yake watumbuizi waone mpaka wacheze waraha. Wayudhhiru lahum quwwata sautihi, awadhihirishia sauti yake ilivyo na nguvu, wa jamala adaihi, na namna anavyoisoma ile Qur'an na kuileta kwa uzuri. Yarhamukallah. فإذا رفع صوته بقراءة آية كبر الحاضرون لنبرة صوته، akinyanyua ile sauti yake ile kusoma Qur'an, wale wanaosikiliza pale waleta takbira, Allahu akbar, Allahu akbar, piga kelele kwa utamu ile sauti na namna inavyoteremka ile sauti. Kwa hiyo waongojee ile na kisha vuta kule mwisho, Allah, kelele zaanza kwenye jamaa. فمثل هؤلاء لم يلتفتوا يقينا إلى معاني كلام الله تعالى. Sheikh asema mfano wa watu hawa kwa kweli kwa yaqini hawajatizama maana ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. La alqari'u wala sami'un, si yule msomaji wala si wale wasikilizaji.
Wala shakka annahum qad hurimu bidhalika khairan adhima, na hakuna shaka kwa kufanya hilo wamekoseshwa kheri kubwa sana, kheri nyingi imewapita. Bal hurimu a'zama fa'idatin lilqur'ani wa hiya al-itti'adhu bihi, bali wamekosa faida kubwa katika faida ya Qur'an, nao ni faida ya kupata mawaidha unapoisoma Qur'an, walihtida'u bihidayatihi wa nurihi, na kuongoka kwa miongozo iliyoko ndani yake na nuru iliyoko katika kitabu hiki. Qala Muhammad ibn al-Husayn al-Ajurri rahimahullah: وأكره القراءة بالألحان والأصوات المعمولة المطربة. Nachukia kusoma Qur'ani kwa sauti zile ambazo ni za tasannu, mtu kujilazimisha kajisukuma kwelikweli, ambacho qiraa mtu ajilazimisha, qiraa ambacho mtu ajilazimisha katika uzani fulani. Wasikia hii ni makamu kadhaa. Kumbuka makamu yaitwa Nahawand, si makamu yaitwa, kuna majina hivi ajabu ajabu mmesahau, lakini wana majina sika, sikia sika, hadi makamu sika, makamu Nahawand, si makamu kadha. Na kama ninavyowatajia kila siku, alafu wabandika wasomaji Qur'ani kwa yule, yule aijua makamu fulani, hana lolote jua katika makamu, yosoma Qur'an Allah alivyomjalia ndio uwezo wake. Lakini jamaa wakambandika kama Sheikh Muhammad Ayub rahimahullah, kila makama mbandikwa yeye. Wajua yule bwana rahimahullah, Allah alikuwa amempa sauti. Yeye mwenyewe asema mimi nikisema Allahu Akbar sijui nitasoma sauti gani inaokuja kichwani, mimi nasoma. Sasa ndio mara nyingi utamsikia Muhammad Ayub rahimahullah akisoma, mara huko soma qiraa sauti hivi, mara huko soma hivi, mara huko soma hivi, mara ishageuka hivi sauti, yani lakini tamu sauti yake nzuri kabisa. Sikia, leo nitupasika. Hakukupa sika bwana, kukupa sauti yake tu, si ati yangu qiraa mwamsingi. Yeye amuulizwa, sema hata sijui hizo makamu, sijui makamu hii wala makamu ile. Lakini kuna watu wasoma ni ilmu, wajua hizi makamat zatokamana na mziki, ni ilmu ya waimbaji. Sasa hao waenda kusoma hii wakaingiza kwenye nini? Wakaingiza kwenye Qur'an. Na viko vipindi hata ziko makata katika YouTube watu wasomesha hizo. Alafu kile kifunguo unachopewa pewa kifunguo kwa nyimbo kama ha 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 hivyo yani, kisha ndio ambapo haitie aya. Sasa hapo uifanye kama hivyo nyimbo ulivyoimba. A'udhu billah. Kwa mfano huo mfano hizo maqamat. Kisha ambapo hii ndio Nahawand, na hii ndio alikuwa akisoma sana fulani katika Qur'an, kumbe maskini hata asome hivyo. Qala wala shak, عفوا، قوله المعمولة، قال وأكره القراءة بالألحان والأصوات المعمولة التي هي ليست مما يخرج بالطبيعة والسجية، ni kile kisomo ambacho hakitokamani na hali ya yule mtu ya kawaida, maumbile yake. Bal sahibuha yata'ammadu amalaha an takalluf, bali mwenye kusoma kisomo hicho akusudia sauti kuigeuza hivyo kwa takalluf, kama vile mtu anavyoiga. Kwa mfano mtu atakumwiga Shuraim ama atakumwiga Sudais ama atakumwiga kwa mfano Ali Jabir, na yeye mwenyewe sauti yake wapi na sauti za wale wapi. Ukasikia hapa kuna takalluf ya wazi wazi, huyu mtu ajikalifisha, si ati ni tabia yake yasoma hivyo. Wa muraati lidhawabiti, na hapa mbele atasoma, ataeleza Sheikh kuhusu masala yale ya kuiga hawa qurra, ataeleza hapa. Achunga tu kudhibiti hizo maqamat kama nini, achunga tu. Ndio kaona mmoja aeleza sasa mimi naanza kusoma, mmoja katika qurra wa Misri sema swalisha akasoma maqam si na hawant kunyuma, nafikiri akapata kama mtu chizi chizi, yeye mwenyewe aeleza swali nyuma yake.
Kama alhamdulillahi rabbil alamin, nyuma huyo itikia, asema ngoja nibadilishe, Arrahmanir Rahim, apandisha sauti, nilimwambia nyuma yake mtu yasali. Kwa nini? Kwa sababu mmefanya hivyo nyinyi ndio watu wafikiria nyimbo. Asema na yule jamaa kila nikisoma hivi na yeye wafuata hivyo, lakini hapa Kwa nini? Kwa sababu hivyo ndivyo mlivyowafanya hawa wazoee waone kama ambaye nyimbo. Nafikiri yule bwana aliko nyuma yake kidogo si mzima, akawa yafuatiliza kwa namna hiyo. Wa qawluhu al-mutriba ay ta'tamidu ala al-alhani wal-awzan, yani yategemea zile alhan na auzan, ndio hizi mwazita leo maqamat, uzani huu na uzani huu. Wayuqsadu biha mujarrad at-tarab, kinachokusudiwa ni kule kuimba tu, yani ile kuna naghma fulani yaiweitaka basi. Kusoma Qur'an kwa kukubwa ni huko, hataki kuelewa kile anachokisoma nini wala kuzingatia yale mawaidha yaliyoko pale nini, la yeye yuenda tu ili mradi tu yakisoma pale itokee kama vile anavyotaka yeye ile maqam. Na haya yote ni makosa, na insha Allah taala tutayazungumzia zaidi huku mbele. Fa innaha makruhatun inda kathirin min alulama, sema ni jambo ni makruh kwa wengi katika wanaovyuoni, mithlu Yazid ibn Harun al-Asma'i wa Ahmad ibn Hanbal wa Abi Ubaid al-Qasim bin Sallam wa Sufyan ibn Uyayna wa ghairi wahid min al-ulama, ويأمرون القارئ إذا قرأ أن يتحزن، يعني يقرأ بحزن. Na Qur'an siku zote wana athari ikiwa itasomwa na huzn. Na kuna ile hadithi ambayo haikuthubutu anna al-Qur'an nazala bihuzn. Qur'an mtu akisoma kwa utulivu na huzuni, wallahi ile athari yake ni kubwa sana. Na wewe angalia wale qurra ambao wasoma kwa namna hiyo wa kuathiri zaidi kuliko wale na makamati zao. Kile kiyo yosoma ile Qur'an kwa huzn ina athar. Wayatabaka, na ajilize wakati anapoisoma Qur'an, hata kama hana kilio ajilize katika kusoma Qur'an. Na hii haimaanishi kuwa aanze kujiliza, haimaanishi kuwa aanze kupiga ukelele na hana kilio. Yani bimaana anapoisoma ile Qur'an yeye mwenyewe ajipeleke katika kwenda katika kilio. Wayakhsha biqalbi, na awe na khushu' kwa ndani ya moyo wake. Sharhi ya maneno hayo amerefusha Sheikh na akataja fawaid nyingi sana. Insha Allah taala tutakuja kuisoma hiyo sharh katika kikao kitakachokuja biidhnillah taala kesho insha Allah, Allah akitupa uhai na uzima. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.